Kwanza napenda kuwakaribisha Mwanga katika mkutano wetu wa kwanza wa wanahisa. Nikiamini kwamba wote tulioko hapo ndani ukiondoa wageni waalikwa wote watakuwa ni wanahisa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mliotokea maeneo mbalimbali, mliotokea Tambarare Mwanga hapa, mliotokea Usangi, mliotokea Ugweno, wenzetu kutoka Arusha, wenzetu kutoka Dar es Salaam na mliotokea maeneo mbalimbali. Nawapongeza sana kwa kutumia muda wenu kufika hapa kwa ajili ya kujadiliana hatima ya benki yetu. Kama kuna mahali ambako tunahitaji kushauriana, kwa sababu hapa hamna mahali ambako kuna mtu anaambiwa. Hapa tumekuja hapa kama majadiliano kwa pamoja. Meza kuu ni waajiriwa wenu. Ni kikao cha majadiliano katika uendelevu wa benki yetu. Benki yetu mpya ni muunganiko wa benki tatu, iliyokuwa Mwanga Community Bank na iliyokuwa Mwanga Hakika Microfinance Bank na EFC Microfinance Bank. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tumefanikiwa kukuza biashara kwa kiwango kizuri sana. Walioanzisha benki hizi tatu walikuwa na malengo. Kwa hiyo lolote tunalolifanya kupata faida, kufanya benki kubwa, tunajaribu sana kuhakikisha tunatimiza malengo yaliyokuwa ya uanzilishi wa hizo benki.
Na washawishi wajumbe wenzangu tupokee dondoo hizo ziwe ni dondoo zetu kwa kikao cha leo.
Niipongeze Mwanga Hakika Bank kwa sababu kwanza imetukuza. Wakati naanzishwa mimi nilikuwa ni nasoma, lakini mpaka hapa ilipofikia ni kwamba imekuwa, kwa sababu kama tumekuwa na yenyewe pia imekuwa, na ilipofikia basi imepiga hatua kubwa kupita maelezo.
Benki imepata mafanikio makubwa kwa mwaka 2020 licha ya changamoto zilizotokana na janga la COVID-19. Aidha, bodi ya wakurugenzi ina kila sababu ya kutegemea kuwa benki inakuwa na mali na rasilimali za kutosha kuendelea na biashara hiyo ili kuendelea kuwepo au kuwa hai katika siku za mbele kwa kuhakikisha kuna ukwasi wa kutosha.
Napenda vile vile kupongeza bodi kwa kazi nzuri waliofanya kwa ajili ya historia ya benki yetu, na tuko vizuri kabisa.
Tumeanza mwaka jana, kulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Kwanza physical ilikuwa kutayarisha maofisi kama unaosema mabranch na main office, na kulikuwa na kuajiri. Wengi walikuwa wana uwezo wa kuhudumia benki ndogo, sasa mnakuja benki kubwa. Kwa hiyo kunakuwa na kuingia na kutoka. Kwa hiyo kwa huu mwaka mzima na bado tunamalizia, tunataka kujenga kwanza institution, ndio tulikuwa tunahangaika sana.
Hii ni Mwanga Hakika Bank kama inavyoelezwa na banko pale mbele, lakini ni benki mpya ambayo imerithi, ina urithi kutoka kwenye benki tatu kama tulivyoelezwa. Imerithi mambo mazuri, management ya benki na bodi irithi ule urithi mzuri. Kwa taarifa niliyoshika mkononi, kitabu hiki kina taarifa nzuri sana. Naipongeza bodi, napongeza uongozi wa benki, napongeza na serikali pia. Tumefika mahali ambapo mimi moyo wangu ulikuwa haukukusudia.
Na kimsingi mimi nimshukuru sana Mzee Msuya wakati akiwa mbunge wa Mwanga kuunda taasisi hii.
Niungane na wengi waliotangulia kuipongeza bodi na wanahisa kwa ujumla kwa jitihada zenu za kuikuza benki ya Mwanga Hakika.
Wakati tunauza ili wazo la kuwa na benki ya wananchi, akasema kwamba mtu kutoa shilingi 5,000 wakati ule ilikuwa kazi kubwa sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu alisaidia, tukazunguka wilaya hii na tukapata wenye kununua hisa wengine moja moja shilingi 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, na wengi nafikiri ndio walioko hapa.
Kwanza niwashukuru kwa siku nzuri, siku muhimu sana, na ni siku ya furaha, na ni siku ambayo tutaikumbuka, hilo nawaahidi.